Sababu nimepewa kibarua, hao watoto ni wachanga, muwalee. Karibia best man. Hiyo kitu mwasaidie kutengeneza, ndio ikitengenezwa na nyinyi muendelee. Haya, DJ, tuwekee wimbo ya kukata keki. Hiyo ndio kazi utakuwa ukifanya, kutembea kwako kuangalia kama moto umewaka. Ikiwa moto unazima, Charity and Robert mnawasaidia kuwasha moto tena, na imewaka. Kutoka hapo, wacha washike wote wawili, tuone vile watakuwa wanafanya. Tuanzie, tuone vile mtakuwa mnafanya. Haya, wanajua kazi, wanajua kazi. Hawa kibarua wanajua. Wakimaliza kukata, sahani iko jikoni, waendelee kutuonyesha vile watakuwa wanapakua. Hawa wawili hawana haraka, naonekana mambo yao ni polepole, ndio chakula kiwe kisimwagike. Kutoka hapo, haya, Lilian and Augustine, nyinyi ni watu wa kanisa, weka hiyo sahani chini, mtuambie nani huwa anaombea chakula kwa hiyo boma. Aendelee.
Sisi wote huwa tunaomba. Kwa jina la Baba. Mungu Baba, tubariki sisi pamoja na chakula chetu, tupate nguvu ya kutumikia na wajalie wale hawana, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba.
Wapigieni makofi. Kwa hiyo boma hata wanaulizana nani ataomba. Nilioja jana, ni mimi asubuhi. Kwa hivyo wote wawili ni waombaji. Twashukuru Mungu kwa kuwa na familia kama hiyo. Sasa nyinyi wawili, nani anapakulia kwa kwanza? Sasa swali moja. Nani anapakulia kwa kwanza?
Mzee.
Lilian amepita mtihani, ni mzee. Mzee, tafuta kiti, tafuta kiti ukalie. Viti viko pale, kalia moja, ichague ile inakaa wewe, kalia hiyo. Na ukae pande yako. Sasa Lilian, mzee ametembea, ameshinda akifanya kazi, amechoka. Ameleta unga mingi, ameleta sabuni, ameleta nini. Sasa tafuta kitu umpelekee. Kulingana na vile wewe unaona amechoka na vile vitu ameleta nyumbani, wewe tafuta na umpelekee. Kuna kitu ananiambia?
Nimkaribishe kwanza mzee.
Hey, huyu ni bibi wa maana. Ati amkaribishe mzee kwanza. Haya. Lilian, hey, mpaka anamtoa koti, anampagusa sweat, anamuuliza, "Sweetie, umeshindaje?" Mpaka viatu wametolewa. Wow.
Hii ni bibi wa maana. Karohedi na kage. Sasa tuone utampatia chakula inatoshanaje ama inakaaje. Augustine, si umechoka? Si umetembea? Mtu achukuangi tu hivyo hivyo. Kwanza unamuonyesha hata wewe ni mwenye boma. Unalinga kidogo. Upembeleze. Hey. Sio kuchukua tu. Wacha afanye kazi. Si hata wewe umeshinda ukitafuta na umechoka. Umesweat. Lilian, pembeleza mtu na uangalie ile inatoshana na kazi ile amefanya. Augustine anasema hiyo ni kidogo sana, anataka kubwa. Lilian anasema hiyo haina Blue Band, tafuta ile iko na Blue Band. Alileta Blue Band jana. Anasema hujachanganya na jam, na alileta jam jana. Ati anataka serviette. At least amekubali, makofi. Haya, rudi Augustine amalize. Amalize. Augustine. Lilian ameshinda kwa boma. Ameshinda kwa boma. Lilian ameshinda kwa boma na alikuwa amepika kachai ndio usinyongwe. Na best man anamsaidia kutoa chai kwa na kuweka. Hiyo ni kazi ya best man na best maid. Wakati wanaona Lilian anakwama kwama, Charity anakimbia huko anamwambia kuna wekangwa maji. Chai ina sukari ama haina? Ina sukari eh? Haya, endelea. Ikiwa iko na sukari. Haya, Lilian anasema ako na njaa. Kwa hivyo Lilian weka chini, naye Augustine ajue. Lilian alishinda kwa boma kutoka asubuhi, akaosha nguo, akaosha vyombo, akapikia watoto na sasa ako na homa. Utasema hiyo boma watu hawatakula, watalala njaa? Haya, fanya kile utafanya. Ukiingia nyumbani upate hivyo, utafanya nini? Utaenda kwa neighbor? Haya, fanya kile utafanya. Augustine atasema kwanza, atauliza Lilian, umeshindaje? Hebu tusikie.
Umeshinda aje? Familia nayo.
Pigieni makofi. Usi bwana ovyo ovyo, ni bwana anajua akiingia kwa nyumba kwanza anauliza mama, umeshindaje? Na watoto na kuku na mbuzi zote anajua hali yake. Alafu anamuuliza umekula? Ndio nimesikia anasema kwa sauti kidogo, umekula? Na Lilian amesema mimi nimechoka, nimeshinda nikifanya kazi, hata kachai sijakunywa. Augustine, fanya kitu. Hajakunywa hata kachai. Lilian, imagine vile umechoka. Utachukua tu ovyo ovyo. Na vile viatu vyake vilikuwa na matope. Na vile ulisugua.
Mwana wa mayi ese nakhwanyile, khwakikisha khwakhusimile, luluwo sekhubona nga nocha kamechi khulichiki eneno.
Lilian anasema hiyo ni kidogo sana kulingana na ile kazi amefanya leo. Hiyo ni kidogo sana. Anataka pale pako na icing, icing ya blue.
Mwana wa mayi ese nakhwanyile, khwakikisha khwakhusimile, luluwo sekhubona nga nocha kamechi khulichiki eneno.
Karohedi, Karohedi. Lilian naye amenyongwa, Charity, Lilian amenyongwa.
Tia tu maji.
Bibule babana.
Akunywe tu maji kidogo.
Busime bwange bwe kumoyo, switi we kumoyo kwange, maiwe baba na bange, nitaishi naye ni mtunze, nimufishe pete la upendo,
Anapaguswa paguswa. Kaswet kanateremuka.
nitaishi naye ni mtunze,
Akona maids wazuri sana, hiyo ni kazi yenu. Mnakaa mkiangalia kama kuna maji kwa hiyo goma. Endelea.
busime bwange bwe kumoyo,
Wewe pia nashikwa. Wewe Lilian, you are very lucky girl. Makofi.
omukhasi wange.
Simama Lilian. Simama Lilian, hiyo haikuwa yako, ilikuwa yake. Kwa hivyo umpatie na yeye akupatie yako. Jueni ile style mtatumia, msaidiane, sababu kutoka leo kazi ni kusaidiana. You help each other in everything. Help each other in everything. Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee working together so that your family can stand firm. Praying together, reading the Bible together, bring up your children together. Haya, wanasema wanataka kupost kidogo.
Maiwe babana bange,
Haya, nataka kwanza waweke hapa.
naye ni mtunze, nimufishe pete la upendo, nitaishi naye ni mtunze, nimufishe pete la upendo, usime bwange bwe kumoyo.
Simama pande ile Charity. Lilian and Augustine, chukueni hiyo. Hawa ni wazazi wenu kutoka leo. Anything, mkitaka kitu chochote kwa boma, mkisikia kaugumu kadogo, mmepewa na kanisa hawa, mtakuwa mnawauliza maswali yote, watawasaidia. Kwa hivyo wapakulieni. They are your parents, wapakulieni. Tembeeni kwa wazazi wenu wa kiroho na muwapakulie.
Mumenye mala mwibule bandu, mumenye muneema ya Wele,
Augustine, mzee wa boma ndiye anaanziaga kila saa. Thank you, thank you.
mumenye mala musomye babana, muboye malosalo musinde,
From there, the lady. Hao ndio watakuwa wanawasaidia maswali yote kabla muende kwa wazazi wenu. Hawa ndio wazazi wa kiroho, ndio mtakuwa mnatembelea.
gaunda malosalo musinde, gaunda malosalo mukhana, tikitya mala mwibule bandu, tikitya mala musomye babana, mukosie mala okhinge lulwanyi,
Kutoka hapo mna wazazi wa kutoka kwa kina Augustine na wa kutoka kwa kina Lilian. Sasa wazazi wao wote wanatoshana. Wakati mnaenda kuwatembelea, mnaweka vitu kwa basket zinatoshana. Zile mtapeleka kwa kina Augustine ndizo mtapeleka kwa kina nani? Kwa kina Lilian, sababu wazazi wote wamewalea vizuri na wanatoshana. Kwa hivyo tunataka mtembee kwa kina Augustine. Mnaenda kwa kina Augustine na mtabeba hii. Your godparents will help you to carry the basket today, but tomorrow you are the people to know what to put in the basket and visit your parents. Back in Geshagi, mtatembea huko. Kwanza muwapelekee zawadi kidogo. Wazazi wa Augustine, wazazi wa Augustine wako wapi? Twatembea kwenu, twakuja kwenu Geshagi, wazazi wa Augustine wakae chini pamoja. Twatembea huko, tuwaletea zawadi.
Nyumba mama. Malaika wakholera. Mama mulaya kila baba. Mama mulai, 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 mama mulaya kila baba.
Haya, wamefika Western, wanapakulia wazazi wao na watoke hapo na baraka kutoka kwa wazazi.
Mama
Wazazi ni baraka.
Baba mulaya kila mama. Baba mulai, baba mulaya kila mama. Baba mulai, baba mulaya kila mama. Baba mulai, baba mulaya kila mama.
Wazazi wa Augustine, mkimalizana na wazazi wa Augustine, kwanza mrudi kidogo,
Mama mulaya, Umwana mudoro, mama mulaya kila baba.
mpatieni basket.
Mama mulai.
Thank you, thank you, thank you. Hivyo ndivyo watoto wanafanyanga, wanapelekeanga wazazi wao zawadi. Sasa kutoka hapo mtaenda kwa kina Lilian, hata wao mtawapelekea zawadi. Basket inatoshana na ile umepeleka kwa kina Augustine. Your godparents will escort you to kina Lilian's home, the parents to Lilian.
Maneno mwana, mama mulaya kila baba. Mama mulai.
Hawa ni watu wanajua kujipanga, kupakua wanajua, kuweka vitu kwa basket wanajua. Na wazazi mbariki hao watoto watoke hapo na baraka.
Mama mulaya kila baba. Mama
Haya, Augustine and Lilian, you have your